Mikopo hii tuendelee kuwaelimisha wananchi. Haitolewi kwamba ukipewa ndio basi, unatakiwa ukipewa urejeshe, ili sasa na wengine waweze kupata huo mkopo wajikwamue. Yaani wewe umeshapewa umejikwamua, basi rejesha na mwenzako afanyaje? Aweze kupata. Lakini imetokea changamoto baadhi ya madiwani, tunaendelea kurudisha ile tabia yetu ya zamani ya kuambia watu wasilipe. Tunaingilia kazi za watendaji, kazi za wataalamu wetu wanapoenda kukusanya haya marejesho. Ndugu zangu, tunatakiwa tuwe kitu hiki kimoja. Kama tumekubaliana na mwongozo wa serikali umesema fedha hizi ni mkopo, apewe mtu ajikwamue, arejeshe, ili na mwingine apewe afanye nini? Ajikwamue. Tusiingilie kwenda tofauti na miongozo ya serikali, tusiingilie utendaji wa wataalamu wetu, ili sasa tuweze kutimiza azma ile ya kusema kila mmoja aweze kunufaika na hii mikopo. Tunakumbuka kipindi cha nyuma tumekuwa na vikundi vingi sana havijarejesha, kiasi kwamba serikali ikasitisha na kuanza kutengeneza utaratibu mpya. Sasa tukianza tena kushawishi watu wasirejeshe au kuzuia watendaji wasikusanye marejesho, inakuwa sio sawa na tutawanyima haki wale wengine ambao watakosa fursa ya kufanya nini, ya kukopa. Lakini na sisi watendaji tunaohusika na mikopo ya 10% tufuate sheria, kanuni, miongozo na taratibu tunapoenda kudai haya marejesho. Tusiende tu tukakiuka haki za binadamu, tusiende tu tukakiuka miongozo yetu inapotutaka. Naamini kanuni zipo, miongozo ipo inatuelekeza tufanye nini pale mtu ambapo hajarejesha. Kwa hiyo pande zote mbili twende sawa ili tuwatendee haki hawa wananchi. Kwamba mtu akope lakini arejeshe kwa mujibu wa mkataba uliokuwepo, lakini mwongozo, sheria na taratibu tulizojiweka, ili hali sasa na wengine waweze kufanya nini, waweze kukopa.
Hii inatolewa kwa utaratibu wa sheria, makubaliano. Tunakupa leo, ndani ya miezi mitatu unajibandaa, halafu ndani ya baada ya hapo unaanza kurejesha. Sasa kama kuna diwani anaingilia swala la kikundi kudaiwa, maana yake tutamuona kama ana interest na hizo fedha ambazo zilitolewa. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, mimi nikiwa mwenyekiti na madiwani wako hapa, na ulichosema tukisisitize sisi kwamba 10% ya mkopo wa fedha ambazo Mheshimiwa Rais ameruhusu ni fedha ambazo inabidi zipelekwe na zirejeshwe. Kwa hiyo hapa tutakuwa tayari kuhakikisha tunahamasisha vikundi, na ninajua vikundi viko maeneo yetu, warejeshe kwa utaratibu wa waliopangiana. Lakini ulichosema cha namna gani wanadaiwa, mimi nilishawashauri watu wangu hapa kwamba hatuwezi kuhangaika kugombana na mtu wakati sheria zipo. Kama tuna mwanasheria wetu wa halmashauri, tuna watendaji kwenye kata ambako vikundi vinachukua, na kwenye mikataba ya fedha zile watendaji wameweka sahihi zao. Sasa kwa hali hii na baraza hili na maneno yako, mimi niseme tutakuwa tayari kushirikiana na serikali kuhakikisha hiyo mikopo irejeshwe. Sasa wewe diwani ujichanganye, wakamate kikundi uanze kutetea, maana yake wewe utakujumulisha kwamba hiyo pesa ulikuwa na maslahi na yenyewe. Kama ipo iishe leo leo, tuache serikali ifanye kazi yake, kwa sababu Rais ameruhusu fedha na ameweka watendaji kwa ajili ya kusimamia kuwakopa, na zile mikokoto ya kule ya kukopa wanaifanya wao, na vile vikundi wamekubaliana. Kwa hiyo wewe diwani usitafute siasa kwa kuingia kwa kikundi, kwa maana ya kuchukua kwa maana ya kutetea kwamba hawa wasirejeshe fedha. Hii sio ya bure.